Bwana, leo tunarejea tena hapa hapa kila siku katika chaneli yenu pendwa ya Bigambo TV, na leo bwana ninakuletea historia inayomhusu Graca Machel, mwanamke aliyewahi kupata bahati kubwa sana hapa duniani, yani kuwa first lady wa nchi mbili, yani ikiwa ni Msumbiji pamoja na Afrika ya Kusini. Si mwingine bali ni Graca Machel. Tunataka tufahamu yeye alizaliwa wapi, harakati zake za kisiasa mpaka bahati aliyoipata ya kuolewa na marais wawili nchi tofauti. Mimi ni Musa Bigambo, endeleeni kuwa na mimi katika kipindi hiki uweze kumfahamu vizuri mwanamama huyu mwenye bahati yake Graca Machel. Majina yake kamili anaitwa Graca Simbine Machel, ambaye ndiye mke wa marehemu Samora Machel aliyekuwa rais wa Msumbiji, na pia ndiye mke wa marehemu Nelson Mandela aliyekuwa rais wa kwanza nchini Afrika ya Kusini. Graca Machel alizaliwa tarehe 17 Oktoba mwaka 1946 huko nchini Msumbiji. Graca Machel alianza kujihusisha na harakati za siasa baada ya kwenda masomoni huko Lisbon, Ureno. Na alipokuwa huko Lisbon alikutana na watu wengi wenye fikra za kimapinduzi waliokuwa wakijihusisha na harakati za ukombozi wa Msumbiji. Tunaangalia bwana alipokutana na watu hao kupitia chama cha Frelimo huko alipokuwa katika masomo yake, na yeye alipata shauku ya kujiingiza katika harakati za kuikomboa nchi yake ya Msumbiji. Serikali ya Msumbiji ilipata taarifa za kujiunga kwake kwa siri, ambapo ilikuwa ni Frelimo. Ilijiandaa kumtia jela mara tu atakaporudi nchini Msumbiji, lakini kwa baadaye na kwa bahati nzuri Graca Machel aligundua mchezo huu, lakini alipopata habari hizo tu Graca Machel alikimbilia nchini Uswizi mwaka 1973 akiwa bado Ulaya. Aliamua kujihusisha sasa waziwazi na harakati za ukombozi wa Frelimo. Graca Machel mwaka 1975 na Samora Machel walifunga ndoa na kuishi kama mume na mke hadi pale Samora Machel alipofariki kutokana na ajali ya ndege iliyosadikiwa kutunguliwa na makaburu wa Afrika ya Kusini mnamo mwaka 1989. Graca Machel baada ya kifo cha mume wake Nelson Mandela alivaa nguo nyeusi mfululizo kwa miaka mingi sana ili kuomboleza na kusikitishwa na kifo cha mume wake ambaye alikuwa ni rais wa kwanza wa Afrika ya Kusini Nelson Mandela. Na ilipofika mwaka 1989 Graca Machel alistaafu wadhifa wake wa uwaziri na kuanza kujihusisha na shughuli za maendeleo ya jamii pamoja na watoto. Mwaka 1998 Graca Machel alifunga pingu za maisha kwa mara ya pili na rais wa kwanza wa Afrika ya Kusini Nelson Mandela ambaye kwa sasa ni marehemu. Na huyu bwana ndiye Graca Machel, mwanamke mwenye historia ya kipekee ya kuwahi kutokea, ambapo tunaangalia alikuwa ni mwanamke wa kwanza kuwa first lady wa nchi mbili, ambapo ilikuwa ni Msumbiji pamoja na Afrika ya Kusini. Na hii bwana ndiyo historia fupi inayomhusu Graca Machel, mwanamke ambaye anaendelea kuenziwa katika nchi zote mbili, lakini pia Afrika kwa ujumla, kutokana na jitihada zake na harakati zake za ukombozi nchini Msumbiji. Mimi ni Musa Bigambo, endeleeni kuwa na mimi katika vipindi vijavyo.